Habari ya mchana watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru Mungu aliyetupa neema na rehema kwenye maisha yetu, aliyetupa uzima, aliyetupa uhai kwa namna moja ama nyingine, aliyetujalia yote hayo si kwa matendo yetu, wala si kwamba tulikuwa na maisha mazuri sana mbele zake, lakini ameona vema tuwepo siku ya leo ama tuione siku ya leo. Kwa kuwa ninachojua ni kwamba Mungu hajatuacha hai kwa kuwa tulikuwa wema sana ama wazuri sana mbele zake ama tulikuwa watakatifu sana mbele zake, lakini ameona vema tuwepo siku ya leo, ameona vema tuwe hivi tulivyo, kwa sababu katika mazingira tulionayo leo kuna watu ambao ama kuna wapendwa ambao tulikuwa pamoja nao lakini hatujaweza kuwa pamoja nao. Kuna wengine walikufa, kuna wengine walipata ajali, wengine wanaumwa, wengine wako hospitalini, wana changamoto mbalimbali kwenye miili yao, lakini pale walipo sio maana kwamba wao wanapenda kuwa pale, lakini hali walizonazo ndizo zilizosababisha wakawa kwenye eneo kama lile. Kama walikufa, ina maana kwamba walipenda wafe, nao wangependa waishi, na wao kama wao walikuwa na mipango ya kawaida ya kibinadamu ambayo walikuwa wanaitaka kuifanikisha kwenye maisha yao. Lakini la kujiuliza jambo moja kwamba mimi na la kujiuliza ni mimi na wewe kwamba Mungu kwa nini ametuacha leo? Kwa nini ametuacha tuishi? Kwa nini ametuacha hivi tulivyo? Je, kwamba Mungu wale wote waliopata na mabaya kwamba wao walikuwa na dhambi ama walikuwa waovu kuliko mimi na wewe? Na kama sisi sio wema sana mbele za Mungu, kwa nini bado tunaishi? Na kama tunaishi, kwa nini Mungu ametuacha hai ama ametuacha na uzima huu aliyotujalia? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuacha hai? Kwa nini Yesu kwa rehema zake ameona vema tu hivi tulivyo? Kuna jambo la kujifunza sana kwamba kama kuna jambo lolote ambalo nasemaga mara kadhaa kwamba jambo lolote ambalo limempata mtu mwingine, liwe ni jambo jema ama jambo baya, lolote ambalo limempata mtu mwingine kwa namna yoyote ile, hiyo ni fundisho ama ni indicator ya kunionyesha kwamba kama mabaya yamewapata wengine, hata mimi yanaweza yakanipata mabaya kama hayo. Ndio maana Yesu anasema kwamba alikuwa anaonyesha mfano wa watu fulani ambao walikuwa wanamletea kwa habari za Herode, kwamba anawaambia kwamba je, mwazani kwamba wale walioangukiwa na mnara wa Babeli walikuwa na dhambi kuliko nyie? Lakini akasema msipotubu mtakufa katika dhambi zenu, mtakufa katika uovu wenu, mtakufa katika ubaya wenu. Na maandiko yanasema kwamba maana kila mtu ama kila mwanadamu atahukumiwa sawa na matendo yake. Kama Mungu ametuacha hai si kwa matendo yetu wala kwa maisha yetu, ametuacha kwa ajili ya tutubu, tuache maisha yetu mabaya, tuache njia zetu mbaya. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa kwanza ule mlango wa 11 na ule mstari wa 8 anasema, naam, na mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahishe ujana wako na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Anasema kwamba mtu akiishi miaka mingi, yeyote ambaye anaweza akaishi, anasema na aifurahie sana. Anasema lakini katika kuishi kwake kote azikumbuke siku za giza. Anasema kwa kuwa zitakuwa nyingi.
Lakini ukiendelea mstari wa 9 anasema ewe kijana, anasema uziendee njia za moyo wako, anasema ukaziendee, yani chochote ambacho wewe unatamani kukifanya ukakifanye. Anasema, na alivyosema kwamba ni kijana, hana maana kwamba anaongea na vijana peke yao, anaongea na moyo wa kila mtu. Mnachojua ni kwamba Mungu ndiye ambaye tunasema kwamba yeye ni mzee wa siku. Yeye alikuwepo tangu enzi na enzi, na yeye yupo na atazidi kuwepo. Ndio maana maandiko ama Biblia takatifu inasema kwamba aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, yeye ambaye anaitwa Alfa na Omega, yeye ambaye ni mwanzo na mwisho wa yote, wa vyote vilivyopo duniani, yeye aliyeumba vitu vyote aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ama vilivyo ndani yake, yeye ambaye ni Amina, yeye ambaye atadumu milele na milele, yeye ambaye atamhukumia kila mwanadamu sawasawa na matendo yake ambayo ameyatenda katika mwili, aliyoyafanya katika mwili. Anasema hivi kwamba, anasema kwamba ziendee njia zako za ujana wako. Siku za ujana ni siku ambazo unakuwa na nguvu, ni siku ambazo unakuwa na nguvu au na changamoto yote atakamunazo, lakini kuna mambo mema ambayo unakuwa na uwezo wa kuyafanya. Anasema uziendee zote, ama anasema ziendee zote. Kitu gani ambacho moyo wako unatamani? Je, ni kijana unatamani kufanya umalaya na dada yule na mwanamke yule? Kama ni baba unasema si wewe ni mwanaume unataka kama mwanamke kale kana kuchanganya, katoto ka 2000 kana kuchanganya, una mke wako, una watoto wako, unaona kuna kama mwanamke ambao kana kuchanganya. Anasema kwamba kafanya yote hayo, lakini anasema kwamba utakavyofanya yote hayo, Mungu katika hayo unayoyafanya, Mungu atakuleta hukumuni, utahukumiwa sana matendo yake. Mungu ametuacha hivi tulivyo, watu wa Mungu, ni kwamba si kwa matendo yetu wala kwa maisha yetu. Cha kwanza kabisa ni tuache njia zetu mbaya, tuache njia zetu ovu. Kwa sisi wanadamu duniani tunapita, kama vile ambavyo hatukuwahi kuwapo, na ndivyo hivyo kuna siku ambayo tutaondoka duniani. Lakini pia maisha nje na maisha haya, kuna maisha mengine ambayo ni maisha milele ambayo unayoishi maisha yako, matendo yako, njia zako ndizo ambazo zitamua baada ya maisha haya uwe wapi, uwe eneo gani, uwe sehemu gani. Lakini vyema ujue kwamba wewe utahukumiwa sawa na matendo yako. Lakini Yesu anasema kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Ninachojua ni kwamba Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ina karibu neno moja, mawili, matatu, ya kwamba mwanadamu aache matendo mabaya na afanye yaliyo mema. Lakini Yesu anakuja anasema kwamba bila mimi, anawaambia wale watu, kwa kumaanisha sisi, akiwaambia wale na wale, akituwakilisha sisi, ya kwamba mwanadamu bila Mungu hawezi chochote. Ninachojua ni kwamba yapo mambo mengi, vitu vingi ambavyo tunavifanya, yapo makosa mengi ambayo tunakosea, na si makosa mengi ambayo tunakosea tunayapenda, hatuyapendi. Lakini kwa kuwa hatuna msaada wa Mungu na neema ya Mungu ya kutuwezesha, kutusaidia pale ambapo tunalemewa, tunajikuta tumekosea. Ndio maana wenda tupo watu ambao tunakunywa mipombe, tunavuta mibangi, sigara, tunajichua na mambo mengine hapa na pale, mambo yote ambayo tunajikwaa, ambayo tunakosea. Kwa kuwa sisi wanadamu tukikosea tuna uwezo wa kujua kwamba hapa nimekosea. Tukifanya vizuri, uwezo huo tunao wa kwamba hapa nimefanya vizuri.
Yale yote makosa tulionayo na maisha ya dhambi tulionayo, si maeneo yote tunapenda, lakini Yesu anasema kwamba bila mimi, bila yeye sisi hatuwezi. Ya kwamba bila mwanadamu, bila Mungu hawezi akafanya mapenzi ya Mungu, hawezi akaishi sawasawa vyovyote vile, kwa ufahamu wote anaweza kawa nao, kwa nguvu yote anaweza kawa nao, kwa cheo chochote, kwa nafasi yoyote ambayo anaweza kawa nayo. Mwanadamu akikosa Mungu hawezi akafanya vizuri. Ni kweli anaweza, kuna eneo ama kuna sehemu ambayo anaweza kawa anafanya vizuri, lakini pamoja na hayo lazima kwa namna yote ile kutakuwa na eneo ambalo anakosea, anafanya vibaya. Sasa anatangaza kwamba upo uwezo hiyo ndani ya jina la Yesu, uwezao kuponya miili yetu na maisha yetu, uwezao kutongoza kwenye njia tupasayo kuendea. Bila shaka hatuwezi, tunahitaji msaada wa Mungu kwenye ujana wetu, kwenye maisha yetu, baba au mama, kwa namna yote ile. Bila Mungu sisi hatuwezi. Wanadamu ni udongo, wanadamu ni funza, tunanuka. Katika maisha yetu yote tujielewe, tujitambue kwamba sisi duniani tunapita, na sisi heshima ya maisha yetu ambayo tunaishi duniani ni vile ambavyo tunaishi. Ishi vizuri kwa kuwa ni kwa ajili yako. Mche Mungu, mwelekee Mungu, mtazame Mungu, mtangulize katika kila jambo, kwa maana wewe peke yako hautaweza na uwezi. Na hata ukisema unaweza, kuna vifungo ambavyo shetani amekufunga vya wewe kufanya makosa kwa kutaka ama kutotaka. Peke yako huwezi. Tunakumbushana tu, duniani tunapita, duniani tunapita, maisha yetu yote duniani yanapita, na yale ambayo tunayafanya ndiyo ambayo tutahukumia kwayo, na ndiyo ambayo yataamua baada ya maisha yetu wapi. Kijana, usijisahau, maandiko yanasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Anasema bali yote iliyoko sasa, yanayofanyika sasa, yaliwahi kufanyika huko nyuma. Usiseme na kule ujana, wewe sio wa kwanza. Wapo watu wengi sana, wapo watu wengi sana walioishi maisha aina hiyo, lakini walikuja kuangukia pua, wakajijua kwamba ni mojawapo ya watu ambao waliharibu maisha yao. Lakini kama umeshaharibu, sio vema zaidi ukaendelea kuharibu. Ni vizuri zaidi ukatengeneza maisha yako na njia zako, na Mungu ni wa rehema, anaweza akakusaidia. Ya kwangu ni hayo, asanteni sana.